Welcome to this program called Beginning with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, we're going to a topic on predestination.
Rafiki, tunaendelea na mafundisho yetu kuhusiana na hatima.
And I'm trying to bring this revelation to you
Ninajaribu kuleta ufunuo huu
so that you may understand.
ili kwamba uweze kuelewa.
The Bible says Jesus translated us from the kingdom of darkness and brought us into the kingdom of light.
Biblia inasema kwamba Yesu alituhamisha kutoka ufalme wa giza kutuleta kwenye ufalme wa nuru.
And how did he translate us from the kingdom of darkness?
Alituhamisha kwa namna gani?
By releasing his love over our lives.
Kwa kuachilia upendo wake katika maisha yetu,
His love that had forgiven us from all our sins.
upendo ambao unasamehe dhambi zote,
His love that has counted no wrongs about us.
upendo wake ambao hauna baya kwetu.
And because of that love, he translated us from the kingdom of darkness and he has entered in the kingdom, his own kingdom of his dear Son.
Kwa sababu ya upendo huo ametuondoa kutoka ufalme wa giza na akatufanya sisi tuingie katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Colossians chapter 1
Wakolosai 1
and verse 13.
Wakolosai 1
And verse 13.
13.
It says here,
Anasema,
"For he has delivered us from the domain of darkness and transferred us into the kingdom of his beloved Son."
naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake,
In whom we have redemption for the forgiveness of our sins.
ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi.
Remember, redemption means the forgiveness of our sins.
Kumbuka, ukombozi maana yake ni msamaha wa dhambi.
So whatever sin we make,
Kwa hiyo dhambi yoyote tunayofanya
we have been forgiven because of the blood of Jesus.
tunasamehewa kwa sababu ya damu ya Yesu, si kwa sababu ya matendo yetu mema.
Not because of our good deeds. No.
Hapana,
Because of the love of God for us.
kwa sababu ya upendo wa Mungu kwetu.
And if it's that love for God for us,
Na kama Mungu alitupenda ni upendo wake, basi hahesabu dhambi yangu, hahesabu makosa yangu.
that he doesn't count my sin, he doesn't count my faults. If I am forgiven, what am I supposed to do?
Ninakuwa nimesamehewa. Natakiwa nifanye nini sasa?
How many people I'm going to meet today
Je, ni watu wangapi ambao natakiwa nikutane nao leo
who I know that I might do wrong to them,
ambao ninajua kabisa ninaweza nikawafanyia ubaya
or I may think a wrong thought about them,
au nikawawazia yaliyo mabaya
and I don't, and I hold bitterness against them.
na nikashikilia uchungu dhidi yao?
What has happened to me?
Nini kimetokea?
It takes me back into the kingdom of darkness
Inanirudisha nyuma katika ufalme wa giza,
until I decide to forgive.
na hapo ni mpaka nitakapoamua kusamehe.
And I will be tormented out there with all the torments that is available.
Basi kule nitakuwa nikiteswa kwa mateso yote yatakayokuwepo.
And this is what's happening to so many Christians today.
Ndicho kinachotokea kwa Wakristo wengi leo.
Many, many people today, they say they are born again.
Watu wengi leo wanasema wamezaliwa upya,
They say they are born again Christians.
wanasema wao ni Wakristo waliozaliwa upya, wanasema wanampenda Mungu.
They say they love God. Let me tell you, you cannot say you love God who you don't see
Acha nikwambie, hauwezi ukasema unampenda Mungu usiyemuona, alafu unamchukia mtu unayemuona jirani yako.
and hate somebody who you see. No, it's not true.
Sio kweli.
If you love God with all your heart,
Kama kweli unampenda Mungu kwa moyo wako wote,
you have to walk in the light.
basi inabidi utembee nuruni.
And the moment you have hate in your heart,
Unapokuwa na chuki moyoni mwako,
you have moved from the light and gone into darkness.
ni kwamba unakuwa umeondoka katika nuru, umerudi gizani.
And in darkness, you must be beaten.
Na kule kwenye ulimwengu wa giza lazima upigwe.
Satan hits us so much.
Shetani ametupiga sana,
And people Accept being beaten
Na watu wamekubaliana na swala la kupigwa
just because of pride.
kwa sababu tu ya kiburi.
I can't forgive him.
Mi siwezi kumsamehe kwa alichonifanyia, siwezi kumsamehe.
What he's done for me, I can't. What he said, this and this and this and this and this and this.
Amefanya 1, 2, 3, 4, siwezi mimi.
Cannot. And they forget that God said He has forgiven us from all our sins.
Alafu wanasahau ya kwamba Mungu alisema ametusamehe kutoka katika dhambi zetu zote.
The Lamb of God takes away our sin.
Mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi zetu.
We forget about it.
Tumesahau
And we agree to walk under the mindset of Satan
na tumekubali kutembea katika mawazo ya shetani ya kwamba inabidi tuchukiane,
that we should hate. And the moment we hate, we're not in the kingdom of light.
na tunapokuwa tuna chuki hatupo kwenye ufalme wa Mungu.
And we are in the devil's kingdom, and he starts hitting us like all other human beings.
Sasa tunaingia katika ufalme wa shetani na anaanza kutupiga kwa kila pande.
And that is why you find people comparing themselves with other people who are not born again.
Ndio maana unakuta mtu anatembea na watu wasiookoka, wasiozaliwa upya.
Make them think like other people who are thinking like in the world.
Shetani anafanya watu wafikirie kama watu wengine wa duniani.
And make them look at how the struggles other people are having and you are having the same.
Anawafanya watu wapate mahangaiko na mateso walionayo watu wengine hapo duniani.
And they say there's no difference between a born again and an unbeliever.
Kwa hiyo watu wanafikia hatua ya kusema kwamba mbona hakuna tofauti yoyote kati ya muamini na mtu wa kawaida.
So forget about salvation.
Kwa hiyo wokovu wa kazi gani?
You understand me?
Umenielewa?
No.
Hapana.
They made their choice.
Wamefanya uchaguzi wao.
The Bible says, count.
Biblia inasema kwamba nimehesabia baraka na laana.
Choose today whether you want the blessing or do you want the curse.
Sasa chagua leo. Unataka nini, baraka au laana?
You want to walk in the light or you want to walk in darkness.
Unataka kutembea nuruni au gizani?
You want to love or you want to hate.
Unataka upendo au chuki?
It's your choice,
Hiyo ni mapenzi yako, wala si Mungu.
not God's. Your choice.
Uchaguzi wako.
You got to make a decision today.
Inabidi ufanye maamuzi leo.
I will not walk with hate.
Sitatembea na chuki.
When you make the decision, things will change in your life.
Unapofanya maamuzi hayo, mambo yatabadilika.
If you don't make a decision, then you're going to walk in darkness.
Kama ufanyi maamuzi, basi utatembea katika giza.
Let's look at Matthew 18.
Tuangalie kitabu cha Mathayo.
I'm not telling you, I'm not speaking some kind of religious thing. I'm telling you the truth.
Sizungumzi mambo ya dini, nakwambia ukweli.
Matthew 18.
Mathayo 18.
Okay, and when we're going to read verse 20, 30, 30, 31.
Tutasoma mstari wa 31.
Okay. So when his fellow slaves saw what had happened, they were deeply grieved and came and reported to their Lord all that had happened.
Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka.
Then summoning him, the Lord said to him, "You wicked slave, I forgive you all thy debt. I forgive you all thy debt because you entreated me.
Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi.
Should you not also have had mercy on your fellow slave?
33. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe?
It says, even as I have mercy on you.
Kama mimi nilivyokurehemu wewe.
Now, look at this point.
Angalia eneo hili.
Satan comes in and blinds our minds
Shetani anakuja na kufunika au kuziba mawazo yetu
that we and think make us believe that God has not had mercy upon our lives.
na kutufanya tuamini ya kwamba Mungu hana rehema juu yetu, kwa sababu hatuamini ya kwamba Mungu anatupenda sana, ya kwamba alilipa gharama kwa kila dhambi tuliyoifanya,
Because we don't believe that God loved us so much that He paid the price for every sin that we've committed, every wrongs that we did.
kila jambo baya tulilofanya, Mungu alilipa gharama.
He paid the price. And because He paid the price, He has had mercy upon us and forgive us.
Kwa sababu alilipa gharama hiyo, amekuwa na rehema juu yetu na kutusamehe.
Now He says, if you don't forgive,
Sasa anasema kama hausamehe,
meaning you don't believe that God had mercy upon your life,
maana yake ni kwamba huamini ya kwamba Mungu ana rehema katika maisha yako.
you did not accept that mercy that God gave you.
Hauziamini zile rehema ambazo Mungu amekupatia, na ndio maana
And that is why you're living without mercy.
unaishi pasipo rehema.
Now, verse 34.
34.
And the Lord moved with anger,
Bwana wake akaghadhibika,
handed him over to the tormentors
akampeleka kwa watesaji
until he should repay all that he had owed.
hata atakapoilipa deni ile yote.
Now think of this.
Fikiria hilo.
Just because of walking in darkness, just because of walking in hate, just because of not knowing that God was merciful upon you,
Kwa sababu tu ya kutembea gizani, kwa kutembea tu katika chuki, kwa kutokujua tu ya kwamba Mungu ana rehema juu yako,
you treat others evilly.
unawatendea watu visivyo.
And God says, okay, no problem.
Mungu anasema sio shida,
I also do the same.
mimi nitafanya hivyo hivyo.
Now, who does it? He says here, verse 34, and the Lord, not any demon, God himself,
Anasema hapa mstari 34, na Bwana wake, sio mapepo wala nani, Bwana mwenyewe
moved with anger, handed him over to the tormentors.
akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji.
Hello?
Halo,
Oh, I want you to see this.
nataka uone hili.
The Lord hands over him to the torturers or tormentors.
Bwana wake akampeleka kwa watesaji.
So even if people pray for you, nothing's going to happen.
Kwa hiyo hapa hata watu wakikuombea hamna kitakachotokea.
Even if you go to every apostle and every prophet, nothing's going to happen.
Hata ukienda kwa kila mtume na nabii haitatokea kitu.
Even if you go from church to church, nothing's going to happen.
Hata ukirukaruka makanisa hakuna kitakachotokea.
God has given you to tormentors
Mungu ameshakupeleka kwa watesaji
until you pay, until you come back to your senses and say, God, forgive me.
mpaka ulipe, mpaka urudi katika akili yako useme Mungu nisamehe.
Some people are asking God for healings and miracles and nothing happening.
Watu wengi wanamwomba Mungu kwa ajili ya miujiza na uponyaji na hamna kinachotokea.
All they need to know is they have done wrong to somebody else.
Wanachotakiwa kujua ni kwamba kuna mtu wamemkosea,
They have not forgiven so and so.
hawajamsamehe mtu fulani,
They have not taken him out of their hearts.
hawajamtoa katika mioyo yao.
And so it is tormenting them.
Kwa hiyo sasa hiyo inawatesa.
They have got sick, they have ulcers, they have high blood pressure, they cannot sleep at night, demonic forces come and torment them.
Wamekuwa wagonjwa, wana vidonda vya tumbo, wana shinikizo la damu, hawawezi kulala usiku, nguvu za mapepo zinakuja zinawakandamiza.
But you're saying, oh, I am in the kingdom of heaven.
Akawa anasema mimi nipo katika ufalme wa Mungu.
No, you yourself went out and walked in darkness.
Ni kwamba wewe mwenyewe ulienda na ukatoka ukaenda ulimwengu wa giza.
And God said, okay, I'll send you now to the tormentors that shall torment you.
Na Mungu akasema sasa nitakupeleka kwa watesaji.
Now verse 34 says this, and the Lord moved with anger and handed him over to the tormentors until he should prepay all that he owned.
34 nasema Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote.
35.
Mstari wa 35.
So shall my heavenly Father also do to you if each one of you does not forgive his brother from your heart.
Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
Not my word.
Haya si maneno yangu.
Why are you tormented?
Kwa nini unateseka?
Why are you walking in all this fear?
Kwa nini unatembea katika hofu hii?
Why are you carrying all these tablets in your bag?
Kwa nini unabeba vidonge hivi kwenye begi lako?
You must understand, you are in a tormentor's hands.
Inabidi uelewe hapo ni kwamba upo katika kwa watesaji.
They're going to just hit you and eat you and destroy you
Watakupiga na kukupiga na kukuharibu mpaka utakapoamka na kutambua
until you wake up and recognize that God had mercy upon you.
ya kwamba Mungu ana rehema juu yako, amekusamehe dhambi yako.
He forgave you your sins. So you need to forgive others.
Kwa inabidi na wewe usamehe wengine.
That brother from your heart.
Yule ndugu kutoka moyoni mwako mtoe.
That sister from your heart.
Yule mtu dada yake kutoka moyoni mwako mtoe, si kwa kichwa chako.
Not from your head. I repeat what it says here. Verse 35.
Ninarudia alivyosema mstari wa 35.
So shall my heavenly Father also do to you.
Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi.
Understand, it's nothing to do with the system of this world.
Elewa, wala sio mtindo wa dunia hii.
If God the Father says, I will do it to you.
Baba wa mbinguni anasema nitafanya hivyo kwenu.
Each one who does not forgive his brother from your heart.
Msipo wasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
Each one.
Kila mtu.
So this is not limited to bishops or apostles. No, no, no.
Kwa hiyo hii haipo kwa maaskofu au mitume,
It is to each one individually.
ipo kwa kila mtu binafsi.
And so I'm talking to you at home.
Nazungumza na wewe nyumbani.
I want you to take this very seriously.
Ninataka uichukue hii kwa kumaanisha sana.
I am telling you there's healing going to come over your life.
Nakwambia kuna uponyaji unakuja katika maisha yako.
I'm talking to miracles that are going to start begin to flow into your life.
Ninazungumza kwa miujiza ambayo inaanza kutiririka kuingia katika maisha yako.
But you need to decide from your heart.
Ila inabidi ufanye maamuzi toka moyoni mwako.
If you've learned, recognized you've been tormented,
Kama umetambua kwamba umekuwa ukiteseka,
things are not working in your walk with God,
vitu havitembei katika kutembea kwako na Mungu, huoni unakoelekea kwa sababu ya giza ulilonalo,
you don't see your head because of the darkness that is in you, you need now to come to a place of saying, God, forgive me.
basi sasa inabidi ufike mahali useme, Mungu nisamehe.
I now recognize why I am being tormented, why I am being tortured.
Sasa ninatambua kwa nini ninateseka, kwa nini nimeteswa.
Today, I choose to forgive from my heart whoever has done wrong to me.
Leo nimechagua kusamehe toka moyoni mwangu kabisa. Chochote yeyote aliyenifanyia ubaya, ninaamua kumsamehe.
I choose to forgive. Call the person's name out,
Hebu mwite mtu
whoever is his name, and say, I release so and so.
jina lake lolote, alafu wewe sema nimemsamehe au ninamwachilia fulani na fulani.
Begin to speak out his name in the spiritual world.
Anza kulitaja neno lake, jina lake katika ulimwengu wa roho.
Release him from your heart.
Sasa mwachilie kutoka moyoni mwako.
Let him go as a free bird.
Acha aende kama ndege huru,
Because all these days you're carrying him in your heart.
kwa sababu siku zote hizi umembeba moyoni mwako, umemfungia moyoni.
You locked him in your heart. Every time you see him, you get angry.
Kila mara unapomwona unakuwa na hasira.
Every time his name is being spoken, you pressure is rising up.
Jina lake likitajwa wewe huku pressure inapanda.
It's signs of showing you that you have not forgiven.
Hiyo ni ishara ya kuonyesha kwamba hujasamehe.
I'm not trying to talk to you about some political science or some scientific things.
Hapa sikupi wewe vitu vya kisayansi.
I'm talking about reality.
Mimi nazungumza kitu halisi.
You know who you hate.
Wewe unajua unayemchukia.
You know whose name comes up in your heart.
Unajua jina gani huwa linakuja moyoni mwako kila mara, unajua.
You know it. And it's not that it's far away. It's in your heart. You've locked him up there.
Na hiyo sio kama iko mbali, iko moyoni mwako, umemfungia pale.
You just need to forgive the person.
Inabidi umsamehe huyo mtu.
You just need to release him from your heart.
Inabidi umwachilie kutoka moyoni mwako.
Tell God, help me.
Mwambie Mungu nisamehe.
Yes, I have hated him.
Ndiyo, nimekuwa na chuki dhidi yake.
Yes, I have bitter against him.
Nina uchungu kuhusiana naye.
I have decided today I will come back and walk in the light.
Basi leo nimeamua ya kwamba nitarudi nitembee katika nuru.
I will forgive.
Nitasamehe.
Everything he did against me, I will forgive.
Kila alichonifanyia nitasamehe.
And you'll see what God will do.
Na utaona kila ambacho Mungu atafanya.
May God open our understanding today.
Mungu afungue uelewa wetu leo.
May God make us understand how his love is for us.
Mungu atuwezeshe kuelewa upendo wake kwetu ukoje.
May God change our mentality.
Mungu abadilishe uelewa wetu
And we may see him in a new way.
ili tutembee katika njia mpya.
Take a few minutes right now.
Hebu kwa sasa jaribu kuchukua dakika chache.
I want you to make a decision.
Ninataka sasa ufanye maamuzi.
I cannot force you, but you have to do it yourself.
Siwezi kukulazimisha. Ila wewe inabidi ufanye wewe mwenyewe.
May God help you as you sit down today.
Mungu akusaidie unapokaa chini leo hii.
Take 5 minutes.
Chukua dakika 5 na kuendelea.
Write down people's names that have hurt you.
Andika majina ya watu waliokuumiza.
Whoever's name comes up, write his name down.
Jina lolote linalokujia andika.
And say, God, I'm going to remove you out of my heart.
Alafu sema, Mungu, ninakwenda kuwatoa moyoni mwangu.
And you'll see what God will do.
Nawe utaona kitu ambacho Mungu atakufanyia.
You'll see after this day,
Utaona baada ya siku hii
things will change in your life.
vitu vitabadilika katika maisha yako.
Heaven will be open for you.
Mbingu zitakuwa wazi kwa ajili yako.
God bless you.
Mungu akubariki.
See you tomorrow.
Tutakuona kesho.
Amen.
Amen.